Kazi inaendeleaje kwa ujumla?
Kazi kwa ujumla tunaendelea vizuri mpaka sasa.
Mna changamoto gani?
Changamoto kubwa ni hii mirija ya kufanyia. Kawaida kila hizo njia mbili nilokuambia, kila moja inakuwa ina mrija wake, lakini ule mmoja kidogo umeleta shida, lakini tunatumia huo mmoja.
Ndio Mheshimiwa, nilipata taarifa kupitia dokezo la mkurugenzi vifaa tiba kwamba kuna mrija umeharibika na tumeshaagiza kutoka kampuni ya Anuza,
Gharama yake kama kiasi gani?
bei yao 265,000.
Kwa hiyo toka umeagizishia leo ya ngapi?
Tuliagiza siku ya Alhamis iliyopita, wakatuambia wanautafuta mpaka Jumatano ijayo itakuwa uko tayari.
Sikiliza bwana. Hatuwezi kusubiri wiki mbili wananchi wanakosa huduma kwa sababu ya 250,000. Maisha ya watu ni bora kuliko pesa. Sawa eh? Hivi vitu lazima mjiongeze.
Ndio, sawa sawa.
Hao watu mnaodili nao, ndio maana tunataka mdili na watu ambao wana uwezo.
Ndio Mheshimiwa. Ndio.
Sasa kama mrija huo hana mpaka atafute huyo wa nini? Sawa eh?
Ndio, sawa sawa.
Alafu vitu kama hivi sometime hata kuweka akiba ni vizuri, si ghali. Sawa? Maana subiri uharibike ndio ukanunue. Ndio kesi hiyo kama ambayo nimezungumza kule chini.
Tumenunua za akiba pia. Tumenunua tano.
Sasa 250,000 zinawatesa watu, watu wanasubiri kipimo hawapati, wanalalamika, wanalalamikia serikali yao, kumbe ni uzembe tu. Sasa hili Jumatano hii Jumatano nitataka taarifa kwamba huo mrija umefika.
Jumatano ya.
Hakuna, hatuwezi kuwa wazembe hivi. Umeona Mheshimiwa Rais kila wakati anahimiza vitu hivi. Lazima tujiongeze. Lazima tujiongeze. Hatuvunji sheria, lakini lazima tujiongeze vitu kama hivi. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo vitu kama hivi sitaki kuvisikia. Mjiongeze Wizara ya Afya.
Asante.
Hivi vitu vidogo vidogo sana. Watu hawafanyi kazi, wataalamu hapo hawafanyi kazi kwa 250,000. 250,000 kitu gani? Sasa tubadilikeni. Wananchi wapate huduma tena bure. Tumeelewana? Wananchi wapate huduma bure. Kama mna changamoto mseme. Serikali hatujashindwa hela ya kununua hicho kifaa. Sasa hivi vitu lazima tujiongeze jamani. Hivi vitu vidogo tu tunalalamikiwa kwa vitu ambavyo ni kwa kweli ni unnecessary. Hakuna ulazima hata kidogo. Alafu mtu akitoka nje anasema serikali haifanyi vizuri kwenye eneo hili. Hapana, sio sawa. Hapa lazima kila mtu atimize wajibu wake. Nadhani tumefahamiana eh? Nataka kuona Jumatano hii kazi inaanza, inaendelea. Hizi changamoto ndogo ndogo tunaweza kuzisolve kabisa. Hizi si kwamba serikali haina fedha. Otherwise kuna watu wanafanya sabotage kusudi. Sawa eh? Na hilo hatutakubaliana nalo. Tukubaliane kabisa. Kila mtu kwenye kitengo chake awe active. Jiongezeni kidogo. Sisi tunapata shida, wananchi wanapata shida kwa 250,000. Aibu hata kusema la kweli. Maana 250,000 mtu yote ukimwambia atatoa tu. Sasa Mheshimiwa Waziri, hili likae vizuri ndani ya kipindi kifupi, na watu waendelee kupata huduma bure. Nasisitiza tena, watu waendelee kupata huduma bure. Najua mkurugenzi anapambana nalo hili, lakini mpeni support ili kazi hii iweze kwenda vizuri. Hii hospitali watu wanaitegemea, tusiharibu jina la hospitali hii. Hospitali kubwa na tuna malengo nayo makubwa zaidi. Nadhani mmesikia Mheshimiwa Rais anavyoelekeza kila siku. Kwa hiyo nakushukuruni kuendelea na kazi vizuri. Changamoto hizo tutazisolve.